Father, in the mighty name of Jesus, I praise your name, my Lord. I praise your name, my Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Neema yako Mungu yatosha. Na neema yako Mungu yafaa. In the mighty name of Jesus, tukawe na very good service today. Asante kwa ajili ya grace hii. Thank you for this grace. Thank you for this grace, my Father. Thank you for this grace. Thank you for this grace. Thank you for this grace, my Father. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you for your power. Thank you for your power, my Father. Thank you for your power. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. On Thursday we have that service of Unlimited Blessing ambayo tunaifanya kwenye Zoom. On Thursday tuna ile ibada ya Unlimited Blessing ambayo tunaifanya kwenye Zoom. On Thursday we have that service of Unlimited Blessing on Thursday. Thursday tuna ile ibada ya Unlimited Blessing ambayo tunaifanya kwenye Zoom. So make sure you don't miss that service. It's very, very important service, Unlimited Blessing. Na nimekuwa na very good series ya kuzungumza kwa habari ya issue ya viti, kiti, ibada na kiti, nafasi na ibada kwenye maisha yetu. Kwa hiyo welcome. You are little welcome on Thursday. Saa 3 on Thursday, you are welcome on Thursday. Don't miss the service. Waga tunashare link ya Zoom, so don't miss that service. Now, that service, that was very special instruction concern the coming week on how we'll do our service of Zoom. So don't worry about that. So like we invite wherever you are, you're warm welcome. I want to teach you something, and then I will speak it right. I want to teach you something. Kwa nini it is very important? Kwa nini it is very important kukabidhi mwezi kabla hujaingia? Fungua kitabu cha Luka. Fungua kitabu cha Luka, why it's very important kukabidhi mwezi, and then I will speak a word. Luka sura ya pili, Luka sura ya pili kuanzia mstari wa 22. Luka sura ya pili kuanzia mstari wa 22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwaye mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, wa wawili au makinda ya njiwa wawili. Tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israel, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, Kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako, ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa, na kuwa utukufu wa watu wako Israel. Na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabia hayo yalionenwa juu yake. Simeoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israel, na kwa ishara itakayonenwa. Na wewe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili afunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Biblia inazungumza kwa habari ya wakfu. Kwa habari ya wakfu. Biblia inaposema, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Anasema kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa. Maana yake siku ina uwezo wa kuamua. Siku is like a remote control. A day is the remote control. That's why kusoma kitabu cha Ayubu, kuna mtu anaitwa Elihu. Elihu alisema yafaa siku ziseme, yafaa siku zizungumze. Kwa hiyo katika siku kuzungumza, kama ilivyokuwa katika ile sheria ambayo ilikuwepo ya Musa, walikwenda hata Yerusalemu wakamweke mtoto wao kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Maana sheria ilikuwa inasema kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba kwa mamaye, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Sasa sisi kila mwanzoni mwa mwezi, kabla tujaingia kwenye ile tarehe husika ya mwezi mpya, Mungu alitupa neno turn around. Turn around. Kwa during prayer, naposema I see everything turn around. I see everything turn around. During the prayer, when I see everything turn around, maana yake ile ndio jina ambalo Mungu ametupa when we approach the new month. Tunapokuwa tuna approach mwezi mpya, this is a name. This is a very good name. This is not a terminology, but this is the name. This is a revelation. Na Mungu anapoachia revelation concern the name, maana yake that revelation concern the name inakuwa imebeba udhihirisho, the manifestation. Kwa when I say I see everything turn around, it means naona kila kitu kikigeuzwa. Maana yake that grace, ile neema ambayo Mungu alinipa wakati ananipa neno turn around, maana yake hiyo neema inaenda cooperate for the all of all months, kwa ajili ya mwezi wote. Kwa hiyo katika sheria yao mtoto wa kwanza alikuwa lazima apelekwe, lakini si kupelekwa. Maana yake huyu wa kwanza alipopelekwa alipewa jina, kuna jina ambalo alipewa. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunaanza new month, neno letu ambalo Mungu alitupa ni turn around. Maana yake ni jina ambalo linabeba tafsiri ya siku zote ambazo zinatakiwa zizungumze katika mwezi. Biblia inasema wakatoe sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, wawili au makinda ya njiwa wawili. Maana yake sadaka ambayo ilikuwa inatolewa ni sadaka ya kukabidhi kile ambacho kinawekwa wakfu madhabahuni.
Kwa hiyo it was already instructed, ilikuwa ni tayari maelekezo yashatolewa ya kwamba ni lazima sadaka ikabidhiwe. Sasa sadaka inapokabidhiwa kwenye madhabahu, mtu anapokuwa anajiweka wakfu au anaweka wakfu siku zake zote za huo mwezi, maana yake sadaka inabeba the connection. Sadaka inabeba connection ya nafsi ya yule atakayeishi katika mwezi huo na vile ambavyo anataka Mungu awe concerned. Kwa hiyo wakati Yesu anaenda kukabidhiwa kwenye altar, wakati Yesu anaenda kukabidhiwa, ilikuwa ni sheria ya kwamba kila kinachowekwa wakfu maana yake kinakuwa isolated. Kila ambacho kinawekwa wakfu maana yake kinakuwa kimetengwa kwa ajili ya kazi maalum. Tunapoweka wakfu mwezi, tunapoweka wakfu siku zote katika mwezi, maana yake tunakuwa tumetenga siku zote, kila siku na kila wiki ndani ya mwezi. Maana nguvu ya mwaka haipo katika mwaka, nguvu ya mwaka ipo katika siku zilizoko. Kwa hiyo what if May is the month ambayo itaacha the history yenye mark in your life? Kama May itaacha historical, kama May itaacha history yenye mark, maana yake May imebeba udhihirisho ambao ndani ya huo udhihirisho ni lazima muhusika akabidhi kwa Bwana kwa kuwekwa wakfu. Maana yake ni huo mwezi unatengwa na Mungu kwa ajili ya very special activities. Ni program zipi ambazo Mungu anazo? Listen to me. Biblia inasema yafaa siku ziseme, yafaa siku ziseme. Maana yake kila siku ulionayo katika mwezi ni lazima izungumze kwa ajili yako. Let me lead for you about this. Ayubu 32 mstari wa 6 na wa 7. Ayubu 32 6-7. Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu na kusema, mimi ni kijana na ninyi ni wazee sana, kwa hiyo nilijizuia nisubutu kuwaonesha nionavyo. Alafu Elihu anasema, nilisema yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ufundishe hekima. Maana yake, what the advantage, what the merit ya kukabidhi mwezi mbele za uso wa Mungu aliye hai? Why are we here? Kwa nini tuko hapa? We are here ni kwa ajili ya kukabidhi siku zilizoko katika mwezi huu wa tano. Tuna siku 31 katika mwezi huu wa tano. We have 31 days. Kwa hiyo if we have 31 days, maana yake kila siku ina sauti yake ya kuzungumza. Maana yake siku zote tulizo nazo haziwezi zikawa sawa. Maana yake kila siku ina namna yake ya kuzungumza. Ndio maana Elihu akasema yafaa siku ziseme. Maana yake siku zina uwezo wa kuzungumza. Ndio na Biblia inazungumza hapa ya kwamba kuna siku ambayo sheria ilikuwa inasema ni lazima mtoto akakabidhiwe kwenye madhabahu. Maana yake kuna vitu ambavyo tunatarajia viweze kuzaliwa katika mwezi wa tano na ni lazima vikabidhiwe mbele za uso wa Mungu. Labasa kamandaya mazanda. Kwa hiyo kama ni lazima siku hizo zikabidhiwe mbele za uso wa Mungu, maana yake in the mighty name of Jesus, maana yake ukishindwa kuzikabidhi hizo siku Na nafsi yako ikafungamanishwa kwenye madhabahu ya Mungu kwa habari ya hizo siku, ni rahisi siku zikaharibika kwako, ni rahisi siku zikawa disconnected with you. You know the devil can disconnect all the blessing zako. You know, ulimwengu wa roho tuna operate with the techniques. Ulimwengu wa roho unahitaji techniques za kiroho. Ulimwengu wa roho unahitaji spiritual muscles za on how you deal with the cases. Kwa hiyo when Mungu aliporeveal kwangu ya kwamba ni lazima siku zikabidhiwe kwenye altar, for me I learned that a lot, ya kwamba ni lazima siku ikabidhi kwenye altar. Maana yake siku ikikabidhi kwenye altar, it will have the voice. Siku ikikabidhi kwenye altar, maana yake Mungu atakupa sauti ya hiyo siku. Elihu anasema yafaa siku ziseme. Haleluya. Biblia inasema na kisa zilipotimia siku za kutakasika, maana yake mtoto Yesu akaenda kukabidhiwa. Maana yake just like us, kwamba tumefika kwenye siku ambayo ni lazima tukabidhi mwezi. My Bible is very clear. Inasema mstari wa 23, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye aitwaye mtakatifu, kwamba wakatoe sadaka. Sadaka ni kwa ajili ya kukabidhi, kwa ajili ya kukabidhi, to give the stamp, kutoa muhuri wa kile ambacho kinawekwa wakfu. Maana yake once you begin the new month, once you begin the new month, na it will depend on how much you want God to intervene. That's why if you want God to intervene, make sure, make sure, make sure you receive the good word from the Lord through his servants. Maana yake Mungu huachilia maneno kwetu tuweze kutamka kwa ajili ya mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaenda kutoa sadaka, wakaenda kutoa sadaka kama sheria ya Bwana. Maana yake ilikuwa ni sadaka yenye maelekezo kwa ajili ya kuweka wakfu mtoto Yesu. Na Biblia inasema walipotoa sadaka, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu. Maana yake ile sadaka ambayo ilitolewa kwa ajili ya Kristo kukabidhiwa, kuwekwa wakfu, ni sadaka ambayo iliprovoke kwa sababu wakati wakina Yosefu wanaingia mtoto Yesu na Mariam, maana yake Simeon alikuwa yuko around that area. Kwa hiyo kama Simeon alikuwa yuko kwenye lile eneo, kwa nini Simeon hakwenda kwa haraka wakati wanaingia tu? Kwa nini Simeon yeye alikuwa mwenye haki na Roho wa Mungu alikuwa juu yake, alikuwa akisubiria faraja ya Israel na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, alikuwa ni mwenye haki. Karabashakarabasakabaya. Kwa nini Simeon hakwenda kuwapokea wakati Yosefu? Haleluya. Lakini maandiko yanasema Simeon was very quiet. Ile sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ni sadaka iliyochochea, ni sadaka iliyochochea. Sadaka ambayo ilitolewa kwenye madhabahu ni sadaka ambayo ilichochea majira mapya kwenye maisha ya mtoto Yesu. Ni sadaka ambayo ikaenda kumsearch Simeon, ikafungua macho ya Simeon na akaenda mahali ambako mtoto Yesu yupo. I'm telling you, kuna watu leo wanaweka wakfu mwezi huu, na Mungu atafungua macho ya kina Simeoni, na Mungu atafungua my spiritual eyes to speak a word for you, to speak a word for you. Biblia inasema palikuwepo na Simeoni, na alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wazazi wake walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Maanake mtoto Yesu alichukuliwa ili akafanyiwe kama ilivyokuwa desturi ya mtoto kukabidhiwa kuwekwa wakfu. Leo the God culture, the God behavior, kuweka wakfu siku zilizoko ndani ya mwezi, masaa yaliyoko ndani ya mwezi, my time, everything Ni lazima tukiweke wakfu. Maandiko anasema sadaka ilipotolewa, sadaka ikamsachi Simeoni alipo. Unapokabidhi mwezi kwa kuachilia sadaka yako na kwamba Mungu na ukabidhi mwezi huu. Let me tell you something. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho unakuwa unaviprovoke ambavyo lazima vitakupeleka to the another dimension ya kuexperience the God visitation concerning the situation ambayo you want God to intervene. Kwa hiyo akampokea mtoto Yesu akamshukuru Mungu akisema. Kwa hiyo Simeon anatamka words ambazo nobody angeweza kuzitamka. Maana yake Mariam na Yosefu wangechelewa kidogo kwa ajili ya kwenda kumkabidhi mtoto Yesu. Maana yake wasingekutana na Simeoni. Mungu anapokupa fursa ya kuja kujikabidhi na kuukabidhi mwezi huu mbele ya uso wake, maana yake kuna kitu Mungu anachochea within me, and then I will speak a word. Napotamka neno, you just receive, believe and receive, receive and believe. Once I speak a word, you have to receive and believe. Once I speak a word, you have to receive and believe in the mighty name of Jesus. Ikiwa Simeoni alisema kupitia huyu walioanguka wengi watainuka, Simeoni akabariki mpaka wazazi wake Yesu until today. Alichokitamka Simeoni ndicho ambacho Yesu alikuja kukiishi. Simeoni anasema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kwa mwangaza wa mataifa na kwa utukufu wa watu wako Israel. Na baba na mamaye walikuwa wakistaajabu hayo yaliyonenwa juu yake. Makarabashakarabasa. Today I'm going to speak a word. Today I'm going to speak a word. I'm going to speak a word. Naenda kutamka maneno ambayo they will provoke your life direction concerning this month. This is your month. This is your month. Mando kori banda rebasabaya. This is your month. No matter what, this is your month. Huu ni mwezi wako. No matter what, this is your month. No matter what, this is your month. Hallelujah. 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 When it's your moment, it is your moment. When it's your time, it is your time. It is your time. I'm going to speak a word today. And what I'm going to speak today, it will change your life total. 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 What God is going to do today, it will change your life total. It will change your life total. Today is your day. Today is your day. I want to read a certain scripture here, and then I'll speak a word. Okay, before I read this scripture, na tujaingia kwenye prayers, a point of your need today is very important. And God will do according to that point of your need. That is what God is going to do today. That is what God is going to do today. That is what God is going to do today. That is what God is going to do today. God is going to meet a point of your need. Hallelujah. This is a very special prayer for Tanya Land. This is a very special prayer for Tanya Land.
This is a very special prayer for turnaround. First Samuel, Samuel ya kwanza sura ya 27. Hallelujah. Let me read this scripture. Ni Samuel ya kwanza sura ya 30. Sura ya kwanza sura ya 30. Mstari wa 27 na 8. Samuel ya kwanza sura ya 30 mstari wa 7 na 8. Tumani kila mtu afike hapo tuweze kusoma. Mfike mtu amefika hapo. Nasoma kama ilivyoandikwa, Samuel ya kwanza sura ya 30 mstari wa 7 na 8. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki. Haleluya. Tumefika wote hapo? Are we in agreement? Mlioko Zoom natumaini mmefika wote. Mlioko Zoom natumaini mmefika wote. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Hallelujah. In another language, Daudi anamuuliza Mungu after prayers, after ibada yake mbele ya uso wa Mungu. In another language, anamuuliza Mungu, shall I pursue? Shall I pursue? Shall I pursue? Na Mungu akamjibu, pursue. Kwa lugha nyingine anauliza, je, ni wafuate? Mungu anamwambia fuata, kwa kuwa utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Makarabashakarabasata. This is the month whereby in the mighty name of Jesus. This is the month. This is the month of recovering in the mighty name of Jesus. This is the month of recovering. This is the month of recovering in the mighty name of Jesus. Oh, reminder, reminder. May is for recovering. May is for recovering. May is for recovering. This is the month of recovering. This is the month of recovering. This is the month of recovering. This is the month whereby tutarudishiwa. This is the month of recovering in the mighty name of Jesus. Oh, my Jesus. Speak after me, recovering. Karabashakarabasaka. Mando roko zakaba. No, It's like when a person is sick or she is sick. Unapoanza kumuona is doing well. Alikuwa hawezi kunywa chai, anaanza kunywa chai. Alikuwa hawezi kula chakula, anakula chakula. Tunasema yupo kwenye recovering. Yupo kwenye recovering. Yuko kwenye recovering. Yuko kwenye recovering. Na Mungu amenituma to declare ya kwamba mwezi wa tano is the month of recovering. Recovering of your blessing. Recovering of your finances. Recovering of your health. Recovering of your position. This is the month of recovering in the mighty name of Jesus. This is the month of recovering. This is the month of recovering. Repeat after me. Sema, huu ni mwezi wangu wa recovering. Huu ni mwezi wangu wa recovering. Huu ni mwezi wangu wa recovering in the mighty name of Jesus. This is the month of recovering. This is the month of recovering. May is for recovering. May is for recovering. May is for recovering in the mighty name of Jesus. May is for recovering. May is for recovering. May is for recovering. This is the month of recovering. Huu ni mwezi wa recovering. Huu ni mwezi wa kurejeshewa. Huu ni mwezi wa kila macho. Kila macho. Wengine uchumi wao uliumwa malaria. Wengine uchumi wao uliumwa kansa. Na ukaambiwa kabisa uchumi wako hauwezi ukapona ugonjwa ulionao. Kuna wengine afya zao ziliharibika. But God, Mungu amenituma with one statement. Mungu amenituma with the one statement. Akanambia a point of the need today. A point of the need today is the recovering. Is the recovering. Kama mtu uchumi wako ulikuwa unaumwa, maana yake when I heal that disease of the finance, napoponya ugonjwa kwenye uchumi wake, maana yake ata experience recovering. Na ata experience a very quick recovering. Recovering ambayo Mungu amenituma katika mwezi huu wa tano ni recovering ya vitu kuwa recovered very quick. Kuna vitu ambavyo vingechukua years and years kuweza ku undergo the final process of recovering, but under God, haihitaji years. It just needs a statement from the God, from the servant of the Lord. Ni statement Mungu alionipa. As I speak right now, kuna watu wameanza ku experience recovering. Wherever you are, jiunganishe kwamba mwezi wa tano is the month of your recovering. Mwezi wa tano is the month of recovering. Mwezi wa tano is the month of recovering. Sema, Father, in the mighty name of Jesus. Sema, Father, in the mighty name of Jesus, ya kwamba nita experience recovering this month. Sema, Father, in the mighty name of Jesus. Mwambie Mungu, in the mighty name of Jesus, ya kwamba recovering is my portion. Recovering is my portion in the mighty name of Jesus. Let me read it again. Recovering. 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 Let me read it for you again. Kuna watu vitu vyao vinapona this month. Kuna watu vitu vyao vinapona this month. Samueli wa kwanza 20, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Na akamjibu, fuata, kwa hakika utawapata. Orimanda rikabashara ukonanda. Ni Mungu akamwambia, nawe ukosi utawapokonya wote.
Maana yake utakapowafuata utawapokonya, uta experience kupona, uta experience kupona. Kuna vitu ambavyo, kuna magonjwa ambayo tumeundergo kwenye uchumi wetu, kuna magonjwa ambayo tunapitia kwenye biashara zetu, kuna magonjwa ambayo tunapitia kwenye ajira, kuna magonjwa ambayo tunapitia kwenye familia. Lakini Mungu ameniambia this month, this month, this month of May is the month ya kile ambacho kiliondolewa, in the month of recovering, in the month of return, in the month of recovery. Unaposema recovering ni sawa unapozungumza kwa bara return, ni mwezi wa kurejeshwa katika ule uponyaji wa vile ambavyo rabosha karabasitaya. Kuna vitu ambavyo they not belong for us, though vilikuwa vina belong to for us, pamoja hivyo vitu vilikuwa ni vya kwetu, lakini ikafika mahali vikageuzwa kwenye maisha yetu. Ndio maana nasema the month of recovering, in the month of recovering, in the month of recovering, in the month of recovering, ni mwezi wa kupona kila kilichokuwa kina ugonjwa kwenye maisha yako. Ugonjwa it's not only physical attack ya diseases. Inaweza ikawa ni ugonjwa kwenye mafanikio, inaweza ikawa ni ugonjwa. Hebu jiulize, ni ugonjwa upi ambao umekuwa unanitesa? Ni ugonjwa wa kuchukua hatua ya kujenga nyumba, ni ugonjwa wa kutopandishwa cheo, ni ugonjwa wa kutoraba shakara but karaba shakaribando. Lakini katika mwezi wa tano ni mwezi wa full recovering. Speak after me ya kwamba May nitapata recovering. Sema May nitapata recovering. May nitapata recovering. I speak in the mighty name of Jesus. I speak in the mighty name of Jesus. Ya kwamba May the month of recovering. May the month of recovering. Kwamba mwezi wa tano ni mwezi wa return, ni mwezi wa return, ni mwezi wa kurejeshwa na uponyaji. Mando kori banda rimanda in the month of recovering in the mighty name of Jesus. In the month of recovering. In the month of recovering. Nami kwa jina la Yesu Kristo na kuweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa tano. And may in the mighty name of Jesus, ninakuweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa tano. Na kuweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa tano. Na kutenga na kila mashambulizi aina yoyote yale. Mwezi huu wa tano na kuweka wakfu. Na kuweka wakfu mbele za Bwana. Katika mwezi huu wa tano na kuweka wakfu mbele za Bwana. Katika mwezi huu wa tano ninaku-isolate na mashambulizi yote. Na kutenga na mashambulizi yote. Na nakuweka wakfu mbele za uso wa Mungu aliye hai. Na kuweka wakfu mbele ya uso wa Mungu aliye hai. Kila anayesikia sauti hii, na kutenga na kila uharibifu, na naku-isolate, na nakuweka wakfu mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Mbele ya Mungu wa Israel na kuweka wakfu. Mbele ya Mungu wa Israel na kuweka wakfu. Mwezi wa tano, mando kori banda repasha kabataya andaremazadara. Haijalishi kuna vitu ukiviangalia nyuma unaona vimeharibika. Haijalishi kuna vitu ukivitazama nyuma unaona vimeharibika. Do ukiviangalia nyuma unaona vimeharibika. Vimeharibika, havifai. Wengine viko ICU, wengine uchumi wako uko ICU, ku-excel kwenye maisha kuko ICU, baraka kwako ziko ICU. But God, Mungu amenituma orabashakarabasara ya kwamba this the month of recovering, ni month ya kutoka katika hali ya umaututi ambao ulikuwa unapitia kwenye maisha yako. Uko umaututi uliokuwa unapitia, uko umaututi uliokuwa unapitia. And me in the mighty name of Jesus, kila umaututi ambao umekuwa unaupitia, kila hali ambayo umekuwa unaipitia ambayo ni symbolic ya uharibifu wa shetani kwenye maisha ya watu, I stand today in the mighty name of Jesus. I stand today in the mighty name of Jesus. I stand today in the mighty name of Jesus. Ya kwamba kila ugonjwa ambao uliachiliwa Ili tusiuone mkono wa Mungu mwezi wa tano, tusione baraka za Mungu mwezi wa tano, tusione blessing upon blessing mwezi wa tano. Father, I stand on the gate today. Mungu, nasimama mahali penye uwazi, nasimama mahali palipobomoka. Kila ambaye vya kwake viko ICU, vya kwake vinaharibika, kila ambaye amekuwa ana experience limitation, kila ambaye amekuwa ana experience mistari kuchorwa kwenye maisha yake, that the disease. Kila ambaye amekuwa ana experience failure kwenye maisha yake, that is disease. Kila ambaye ana experience chain problem from one generation to another generation kwa familia zao, that is a disease. I stand with the voice of deliverance. Nasimama na sauti yenye ukombozi. I stand with the voice of deliverance. I stand with the voice of deliverance. I stand with the voice of deliverance. Kanda ramando rabara. Any sickness in your life, kila ugonjwa kwenye maisha yako, kila udhaifu kwenye magonjwa, kwenye mwili wako, kila magonjwa kwenye maisha yako, magonjwa kwenye fedha, magonjwa kwenye biashara, magonjwa kwenye position maofisini. Father, I pray today in the mighty name of Jesus, with the voice of authority, with the voice of authority, kwa ile sauti yenye mamlaka, in the mighty name of Jesus, mwezi huu ukabebe recovering. No more sickness kwenye biashara, no more sickness kwenye investment, no more sickness kwenye madeni, in the mighty name of Jesus. Ya kwamba may in the months of recovering, may the months of recovering. My Bible is very clear. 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 Daudi anarudi Ziklag, anakuta kila kitu kimechukuliwa Ziklag. Daudi anaporudi Ziklag anakuta mji umepigwa na umechomwa na moto, wakeze wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, the same na familia za lile jeshi lake, wote walichukuliwa. Alafu maandiko yanasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Na Daudi alipojitia nguvu katika Bwana, ndipo akaitisha naivera, akainua ibada kama hii tunayoomba mbele za uso wa Mungu. Ori manda rekazadara, kori banda ramazokobia, mando kori banda rekamazanda, mando kori banda rekanda rekozi kamanda, manda ramando roko zindaya, kori banda rimanda. Na mimi natamka siku ya leo, na mimi natamka siku ya leo, mbele Mungu aliye hai. I speak today. This is the month of recovering. Ni mwezi wa kupona kwenye kila stagnations, kwenye kila limitations, kwenye kila rejection, in the mighty name of Jesus. Biblia inasema Ziklag zikachomwa na moto, kila kitu kikawa kimeharibika, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. This is the month ambao kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 Mungu atakutia nguvu. Hauta experience disappointment anymore. Hauta experience vitu kufail anymore. Hauta experience vitu to go down. Daudi anarudi, Mungu anamwambia kwea, anasema shall I pursue? Mungu anamwambia pursue, na unapoenda kila kilichopokonywa hakikisha unarudi nacho, kila kilichopokonywa. Na mimi natangaza juu yako mwezi wa 5, kila kilichopokonywa kwenye mikono yako, kila kilichopokonywa kwenye mikono yako, kila kilichopokonywa kwenye paji lako la uso. Umekuwa na experience rejection, umekuwa na experience failure, whatever. Mando kori banda rikabasa, mando kori banda rimashadara, mando kori banda rikamazandaya. Na nasema kila kilichopokonywa kwenye maisha yako, Mungu akamwambia pursue, sababu kila kilichopokonywa kinaenda kurudi kwenye mikono. Na mimi natangaza siku ya leo, iwe ni hatua zako zilipokonywa, uwe ni uchumi ulipokonywa, iwe ni cheo ulipokonywa, Iwe ni baraka za biashara, chochote kila ambacho ulipokonywa, I speak restoration in the mighty name of Jesus. Natamka recovering, natamka uponyaji kwa hivyo vitu kurejeshwa, hivyo vitu kurejeshwa, hivyo vitu kurejeshwa in one way another, hivyo vitu lazima virejeshwe in the mighty name of Jesus. Mungu anambia nenda kapokonye, na mimi nakutuma Raba Sadara, mwezi wa tano, chochote ambacho tulipokonywa, hata kama walopokonya ni watu wenye nguvu, but I speak a word today. I speak a word today. I speak a word today. I speak a word today in the mighty name of Jesus. Mondo kori banda rabozata. Kanda raboza kamandaya. Daudi akaenda ori mashakara. Mungu akamwandalia the divine helper. Na mimi natangaza juu yako, may God give you divine helper. Mwezi wa tano, may God give you divine helper. Yule divine helper alimsaidia Daudi na baadhi ya jeshi lake, maana wengine walikataa kuambatana naye. Mando kori banda rabaza, mando kori banda rekanda riboda, kori banda rimanda. Mwezi wa tano, kila kilichopokonywa kikarudi kwetu, kila kilichopokonywa kikarudi kwetu. Mwezi wa tano, sema in the mighty name of Jesus. Sema chochote ambacho ni kiangu nilichopokonywa mwezi wa tano na manda, nilichopokonywa siku za nyuma, mwezi wa tano nikaone matokeo ya kila nilichopokonywa kuweza kuwa tangible, kuona kikishikika in the mighty name of Jesus. May the month of recovery. May the month of recovering. May the month of recovering. May the month of recovering. I speak recovering in the mighty name of Jesus. I speak recovering in the mighty name of Jesus. This month, ka experience recovering. Ka experience vitu vyako. Mungu kuifanyia return. In the mighty name of Jesus. My Bible is well clear. Inasema Daudi alipopasua, akaenda akawakuta akiwa kwenye kalamu. Akiwa kwenye kalamu. And then akachukua mando kori banda ribada. And me, I speak today in the mighty name of Jesus. And me, I speak today in the mighty name of Jesus. I speak today ya kwamba this month of May, in the month of Rokozidara, in the month of Okoreka Bazara, in the month Koribando Rokozidara, this is the month, this is the month, Koribando Rokozindaya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Daudi akaenda kufuatilia vya kwake, anda ramazakara, akapata kila nyara iliyochukuliwa na familia na wote ambao familia zote ambazo ziliguswa, in the mighty name of Jesus. Mungu aliye hai na Mungu Rabazadara ni Mungu Koribanda Rekabazara. Mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano, in the month ambayo sheria zikabadilike, sheria zozote ambazo zilitukandamiza, mairabozaka rabazadara koribando roko zindara mando koribanda rekamazanda mando koribanda rekanda remando. Whatever we need, chochote rabazadara may eti remazanara may itarabozara koribanda rabaja karabora, in the mighty name koroko zindara badara koribanda rikanda reboza koribanda. Mwezi wa tano, in the month, ni mwezi wa kupona, ni mwezi wa kurejeshewa. Mando recovery month, recovering, recovering. Mungu akutoe kwenye any recovering. Mondo koribanda, maana you need the full recovering. Mungu akutoe kwenye half half recovering. Mando koribanda rekabala. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyenyamaza. Daudi aliporudi akaenda akachukua kila kitu. Na mimi natamka recovering, recovering in the mighty name of Jesus. Recovering. Mungu aponye na kurejesha kila ambacho kilichukuliwa awali, na Mungu akirejeshe. This is the month of recovering. Kama vile Yesu alipoenda kukabidhiwa na Simeoni akatamka neno, and me I speak right in the mighty name of Jesus, ya kwamba this is a month of Roko Zindara.
Kori banda rekanda remando. Inda raboji kanda rabara. In the mighty name of Jesus, in the recovering month, in the recovering month. Ikiwa Daudi alienda Mungu akamtumia kufanya recovering ya watu wote ambao walichukuliwa. And me, I speak in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kilichukuliwa, may God do recovering in the mighty name of Jesus. May God do recovering in the month of recovering. Ni mwezi wa kupona na kurejeshewa. Ni mwezi wa kupona na kurejeshewa. Ni mwezi wa kupona na kurejeshewa. Kuna watu mwezi huu Mungu anafungua mipaka ya kwenda kwenye mataifa mbalimbali, na popote utakapokanyaga Mungu atafanya recovering of wealth. Mungu atafanya recovering popote, wherever you go, Mungu atafanya recovering in the mighty name of Jesus. Daudi akapata kila kilichochukuliwa. Nimetamka in the mighty name of Jesus, chochote ambacho kilichukuliwa kwako, I speak recovering. Recovering of your finances, recovering of your marriage, recovering of your work, recovering in the mighty name of Jesus. This is your time. Huu ni mwezi ambao ni wa recovering. Yesu alipowekwa wakfu, Simeoni akatamka maneno kupitia huyu, wengi walioanguka watainuka. And may I speak a word today. Popote ambako ulishambuliwa na ukaanguka, may God uplift you mwezi wa tano. Mungu akuinue mwezi wa tano. Mungu akuinue mwezi wa tano. Mungu akuinue mwezi wa tano in the mighty name of Jesus. Mwezi wa tano, in the month of recovering. In the month of recovering in the mighty name of Jesus. In the month of recovering. In the month of recovering. In the month of recovering. At the month of recovering. Kila kilichopotezwa. In the month of recovering. Kila kilichohamishwa kutoka kwetu. This is the month of recovering in the mighty name of Jesus. Huu ni mwezi wa kupona. Ni mwezi wa kuvuka. Mando kori banda rekabazada. Kori banda remansha. I pray the month of May. Na ubariki mwezi huu. Huu mwezi, my prayer is very simple. Our point of need this month, either recovering. Chochote ambacho kilichukuliwa. Chochote ambacho kilichukuliwa. I speak recovering. Daudi akaenda akawapiga na akachukua vyote vilivyochukuliwa. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, may God restore, may God restore, may God restore, restoration, restoration. Mokori banda rabozakabara. Mando kori banda, restoration, restoration, restoration. Mokori banda rimanda. This is the month of restoration. Robozara. This is the month of recovering, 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 recovering. Ni mwezi wa kupona, ni mwezi wa kutoka kwenye magonjwa mbalimbali ya kifedha, magonjwa mbalimbali ya kifamilia. This is the month ya kuexperience new upgrading. Hola mazatara bajinda. Mando kori banda rekabazara. Kori banda rabazatara. Na mimi nakukabidhi katika siku zako zote. Naikabidhi kila siku iliyoko mwezi huu wa tano. Nakabidhi kila saa, kila dakika ambalo Mungu liko huko na mkono wako ulio hodari. Mando kori banda rekanda rimanda. Mando kori banda ribaza. Kori banda ramazadara. He is a good God, Rabaja. Mando kori banda rimaza. Mando kori banda rikanda. Huu ni mwezi ambao ikiwa Daudi vyote poteza alivipata. Huu ni mwezi ambao kila ulichokipoteza Mungu anaenda kurestore. Mungu anaenda kurestore in the mighty name of Jesus. This is the month of recovery. You shall recover. This is the month of recovering. This is the month of recovering. Ni mwezi karabajanda. Mando kore banda rebada. Kore banda rebozi kabara baya. Mando kore banda recover. Damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani. Mando kore banda rekaba jarara.
Neema yake Bwana, mando roko zindaya, mando kore banda rakabasataya. The months of recovery. Mwezi huu ni mwezi wa recovering. Chochote in your life, I speak recovering. Chochote in your life, I speak recovering of your finances, recovering of your marriage, recovering of your children. I speak recovering. Anda Ramosa Kabara, Koribana Rimajandara, in the mighty name of Jesus Christ. This is the month of recovery. This is the month of recovery. This is the month of recovering. Kuna vitu kwenye maisha yako Mungu anagonga muhuri wa kupona. Mando kori banda ribasha. He is a good God. He is Adara Bosadara. Manda rabasa. In the month of recovery. Daudi akasema, shall I pursue? Mungu akamwambia nenda. Nami natamka huu ni mwezi wa heri na ni mwezi la basadara kori banda rekabashadara. Kwa neema yako Mungu aliye hai, mando kori banda rekanda ribada na rabazikaboda rekabaya mando kori banda rebazanara. Neema yako Mungu ya tosha, neema yako Mungu ya furaha. Kori bando roko zikanda rekanda ribanda, kwa ile damu ya thamani na kanda rabozanara, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako Bwana. This is the month of recovery. This is the month of recovery. Huu ni mwezi wa recovering. Huu ni mwezi wa recovering. Huu ni mwezi wa recovering. In the mighty name of Jesus. In the month of recovering. Nami nakukabidhi katika nuru ya Mungu. Katika mwezi huu nami nakukabidhi katika nuru ya Mungu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. This is the month of recovery. Huu mwezi hakuna siku utakayoanguka na ukabaki hapo hapo down. Chochote ambacho utaanguka nacho, Mungu atakuinua kwa ajili ya kurasa nyingine. Mungu atakuinua. Chochote ambacho ulikipoteza, I speak recovery. Chochote ambacho ulikipoteza, I speak recovering in the mighty name of Jesus. Mando kore banda ribasa. Kanda raboja kariboza dara. Recovering, recovering in the mighty name of Jesus. Recovering, recovering in the mighty name of Jesus. Neema yako Bwana yatosha. Neema yako Bwana yatosha. In the mighty name of Jesus. In the month of recovering. In the month of recovering. In the month of recovering. Mando kore bozadara. Oni mwana rimashanda rabozataya. Mungu wa haki raposa kabaya. In the month of recovery. Kila siku iliyoko ndani ya mwezi huu ibebe recovering. Ibebe recovering in the mighty name of Jesus. You can take your offering. Unachukua sadaka yako. This is the month of recovering. This is the month of recovering. Let me pray with you. So Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa haki na Mungu aliye kimbilio. Pokea dhabihu hizi Bwana. Na ustakabari. Pokea dhabihu hizi na ustakabari. Pokea dhabihu hizi Mungu wa haki na ustakabari. In the mighty name of Jesus. Mungu wa haki na Mungu aliye kimbilio. Mando kori banda reka bazadara. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako Mungu ya tosha. Neema yako Mungu ya furaha. In the mighty name of Jesus. Mungu wa haki aachilie neema kwenye sadaka hizo.
In the mighty name of Jesus. Mungu wa haki aachilie neema katika hiyo sadaka. Sadaka ambayo umeishika, sadaka ambayo umeikamata. Mungu wa haki, Mungu liye kimbilio na Mungu liye msaada wa kweli. Mando kori banda reka bazarara. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mando kori banda rimashandara. Neema yake Mungu yatosha. Mungu wa haki rako zadara na aturoko jikama zandara. Mando kori banda ribasa. In the mighty name of Jesus. Mungu aipokee sadaka na itakabari. Mungu aipokee sadaka na itakabari. Mungu aipokee hiyo sadaka na aitakabari. Mungu roko zakabasha. Mando kori banda. Mungu wa haki pokea dhabihu. Mungu wa haki pokea dhabihu. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu na itutegemeze. Na neema ya Mungu na ituvushe. Sadaka hizo zikasimame kuwa manukato ya baraka mbele za Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako e Bwana. Mando kori banda rekabazadara. Mando kori banda rekabazadara. Wewe ni Mungu usiyelala na ni Mungu usiyenyamaza. Katika jina la Yesu, Mungu pokea sadaka hizo na ustakabari. Mungu pokea sadaka hizo rako zadara. Mungu pokea mando rekabadara. Mungu wa haki ukatutegemeza na kutuimarisha. Katika jina la Yesu Kristo ukapokea sadaka hizo e Bwana. Mungu wa haki na usipokee sadaka hizo. Huku nikitamka mwezi wa nane, in the month of recovering, in the mighty name of Jesus Christ. Utaachilia sadaka yako kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo. Alafu andika message kwenye hiyo namba ya kwamba huu ni mwezi wangu. This is your month. This is your month. This is your month. Huu ni mwezi wako in the mighty name of Jesus Christ. Huu ni wakati wako. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it's your time, it's your time. Mungu wa haki upokee dhabihu hizi. Na Mungu wa haki uzitakabari. In the mighty name of Jesus. Wala mabaya siambatane nayo, bali wema wako e Bwana. Kanda rekazadara. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa haki upokee dhabihu hizo. Na neema yako isituache wala isitupunguke. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. This is the month of recovering. This is the month of recovering. This is the month of recovering. You have on your offering, sadaka yako utaiachilia kwenye namba hiyo. Ukibeba sadaka yako utaiachilia kwenye namba hiyo. Ukibeba sadaka yako utaiachilia kwenye namba hiyo. Neema ya Mungu itutalaba sakare patara badia. Mando kori banda rekabazadara. Mando kori banda rekanda rekabazadara. Na neema ya Mungu ikulinde. Na neema ya Mungu ikutegemeze. In the mighty name of Jesus, He is a good God. He is a good God. Mungu aipokee sadaka yako na itakabali. Mandaraba sadara. Mandoroko zadara. This is the month of recovering. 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 In the mighty name of Jesus Christ. This is the month of recovering. Chochote ambacho ushawahi kupoteza, speak after me. Sema, this is my month of recovering. Huu ni mwezi wangu wa kurejeshwa, ni mwezi wangu wa kuponywa vitu vyangu vilivyoondoka. Mungu anavirudisha. Haleluya! Na Mungu aipokee sadaka yako. Na Mungu aipokee sadaka yako mbona iachilia kwa ajili ya mwezi huu. Na Mungu apokee siku zako zote zilizoko ndani ya mwezi huu. Mema yakakufuate katika mwezi huu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Haleluya.
Walioko Zoom, Mungu awabariki sana. When it's your time, it's your time. Walioko Zoom, may God bless you all. May God bless you all. Mlioko Zoom, may God bless you all. Ambao tuliko wote hapa YouTube. May God bless you. I speak blessing. I speak blessing. In the mighty name of Jesus. Now, naendelea kuwakaribisha kwenye ibada yetu ya mapambazuko ambayo iko masaa 3:30 iliyoko mbele yetu, saa 9:30, saa 9 alfajiri ndio itakuwa pambazuko letu la kwanza la mwezi wa 5. Kwa hiyo karibu kwenye ibada, karibu kwenye ibada, karibu kwenye ibada ya pambazuko letu la kwanza la mwezi wa 5. Karibu sana. Na area Messi 3:30 tuna kipindi chetu cha Unlimited Blessing. Don't miss hiyo kipindi, itakuwa tuko online. Na Mungu wa mbinguni akutegemeza na kuimarisha na kuinua. Na usikose ibada zetu za mapambazuko every day saa 9:30 alfajiri. Usikose kwenye hizo ibada, zitakujenga na kuimarisha pia. Kwa hiyo karibu sana kwenye hizo ibada in the mighty name of Jesus. Nami nikubariki nikisema karibu mwezi wako wa 5. Nami naweka wakfu mwezi wa 5 kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. In the month of recovery, in the month of recovery, don't forget this, don't forget this. In the month of recovery, in the mighty name of Jesus. Amen.